Tumefanikiwa kwa kuona pambazuko la asubuhi. Tunasema jina la Mungu lipewe sifa. Kabla ya kuanza fundisho kwa asubuhi ya leo, tunatanguliza na ombi. Tutanyenyekea kwa ombi. Tunalishukuru jina lako uliyeumba mbingu na dunia. Tumefanikiwa kwa kuona pambazuko la asubuhi, jina lako lipewe sifa. Tunanyenyekea tukiomba msamaha kwa dhambi zetu, kwa udhaifu wetu, kwa unyonge wetu. Tunaomba msamaha kupitia damu iliyobubujika msalabani. Ututakase kupitia hiyo damu utakaporejea mara pili, sisi sote tukuraki mawinguni. Basi tunaomba Roho Mtakatifu wa kuongoza kipindi hiki, wa kutufunza kulingana na mahitaji yetu, na neno lako liwe mlinzi kwa mchana yote na liwe tiba kwetu kimwili na kiroho. Tunaomba hayo yote ni kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Kwa asubuhi ya leo tutajifunza neno la Mungu, lakini hili fundisho tumeandaa kichwa cha fundisho Ukristo Halisi. Tutajifunza Ukristo halisi ni nini, tunaupata kwa njia ipi, ni kazi gani tunayoifanya ili tupate hilo jina. Tunataka jifunza fundisho ni saa moja, lakini chenye fundishi nalenga ni Ukristo halisi. Kuna namna mbili za Ukristo. Kuna watu wengi wenye wanajidai mimi ni Mkristo. Kuna watu wenye wanajiita Wakristo, lakini kwa leo tutajifunza Ukristo halisi. Huo Ukristo tunaupata kwa njia ipi? Ni kazi gani unayoifanya ili upate Ukristo halisi? Tutajifunza tuone ni nini tutakachokifanya ili tupate Ukristo. Tutaona ni nini, ni kazi gani tunaweza ifanya ili tupate Ukristo halisi. Hayo tunataka kuanzia kwenye kitabu ya Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura yake ni sura ya 5 mstari wake wa 17. Tutasoma hilo fungu moja tu. Kunasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wanaposema Ukristo halisi, neno la Mungu kupitia mjumbe Paulo amesema kama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yale ya zamani yamepita, tazama amekuwa mpya. Yale ya zamani tutayaongelea. Ya zamani ni nini? Ya zamani yaliyopitika tutaona kama ni nini. Na mtu anapofanikiwa jina la Ukristo hatuweze lipata kwa njia nyingine ila tunapomkaribisha Kristo anakaa ndani ya moyo wako. Hiyo ndiyo dalili ya kwanza ya kupata Ukristo.
Na ya zamani yote yamepitika, tazama yote yamekuwa mapya. Inaonekana kama kupata Ukristo ni wakati unapoachana, unapojitenga na mambo ya zamani. Hayo mambo ya zamani nayo tutayagusia kidogo, tuyaone kama ni nini. Na kuwa kiumbe kipya, tunakuwa kiumbe kipya wakati tunapokaa ndani ya Yesu. Yesu akikaa ndani mwako atakuongoza kitabia, atakuongoza kwa maongezi, atakuongoza kimavalio, atakuongoza kwa kunywa na kula. Mambo yote yanapitika au yanatendeka kulingana na mapenzi ya Mungu. Unapoongea unampendeza Yesu aliye ndani mwako. Unapokula unampendeza Yesu aliye ndani ya moyo wako. Unapovaa mivalio yako yanamupendeza Yesu, kwa sababu umemkaribisha, amepata nafasi ndani mwako, na ndiye mwenye atakuongoza, kwa sababu mambo yote ya kale, mambo yote ya zamani uliyoifanya bila Yesu, hayo yote yatakimbia ili mtu aanze safari upya. Ukristo halisi au Ukristo wa kweli ni kumkaribisha Yesu ndani mwako. Kuwa Mkristo ni kumpokea Kristo katika maisha yako. Wengi wanajidai kuwa ni Wakristo, wanajidai kusema mimi ni mtu wa Mungu, lakini Mkristo wa kweli sikuwa katika dini, siyo kubatizwa, kushiriki meza ya Bwana na kutii mapokeo ya dini. Haya yote unaweza ukayafanya moja kwa moja, lakini Yesu bila kukuhesabu kama uko Mkristo. Ukristo wa kweli au Ukristo halisi hatuwezi kupata kwa kuwa una dini, kwa kuwa umebatizwa, unashiriki meza ya Bwana na kuyatii mapokeo ya dini. Hayo yote unaweza kuyafanya, lakini Kristo bila kukuhesabia kama Mkristo. Kuna yale tunayoyafanya, lakini tukiyafanya kinyume na mapenzi ya Mungu hatutapata Ukristo halisi. Kuna wengine wanaojidai kuwa ni Wakristo, lakini alama ya Ukristo si alama wanayovaa kwa njia kama msalaba au taji, bila tabia zilizobadilika. Kuna wengi wanatafuta Ukristo kama alama ya kuvaa, kama msalaba, kama au taji. Anapovaa kwa nje anajisikia kama tayari amepata Ukristo, lakini bado. Tumeona kama Ukristo wa kweli ni kumpokea Kristo katika maisha yako. Yesu Kristo anapoingia anapata nafasi ndani mwako, tabia zako zote zitabadilika. Ukiwa mtukanaji, ukiwa mtu wa kusengenya, ukiwa na wivu, ukiwa na tabia ya uzinzi, unapomkaribisha Yesu anaingia ndani mwako, tabia zote zinabadilika. Mtu anaanza safari upya, na ndiyo maana ya kuwa kiumbe kipya. Tutasoma fungu la Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura yake ni ya 11. Tutasoma mafungu mawili. Nitasoma fungu la 24 na fungu la 26, tuone kama kunasema nini. Maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani, na watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Hizi zilikuwa tabia za Barnaba alipofika Antiokia akiwa pamoja na Paulo. Wamesema kama tabia za Barnaba alipofika Antiokia, alikuwa mtu mwema mwenye kujaa Roho Mtakatifu na imani, na watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Barnaba na Paulo walipowaona kimatendo au walipoona tabia zao, wakaona ni watu wema, watu wamejaa Roho Mtakatifu na tena ni watu wa imani, watu wakaongezeka upande wa Bwana. Na fungu la 26, hata alipokwisha kumuona akamuleta Antiokia, akawa kwa muda wa mwaka mzima wakikusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Walipofika Antiokia, ndiyo mara kwanza walifika wakiitwa wanafunzi, lakini walipowaona kimatendo watu wa Antiokia wakawaita Wakristo, kwa sababu walifanana na Kristo kitabia, walifanana na Kristo kimaongezi, walimfanana Kristo kimafundisho. Watu wenyewe walikuwa wanajua habari za Yesu, walipowaona kimatendo, walipowaona kimaisha, wakasema hawa watu ni Wakristo, kwa sababu walikuwa wanajua habari za Kristo. Hili jina tunalipata sio kupitia ndani, sio kuwa katika kundi la watu wema, sio kushiriki meza ya Bwana, sio kubatizwa, sio kutimiza mapokeo ya dini, ila tu matendo. Wakati tunapomkaribisha Yesu anaingia ndani mwetu, tunamuiga kimatendo, kimaongezi, kimavalio na kadhalika. Na watu wanapotuona wanapotupamba macho, hawatuone kitabia za kadhalikio, ila wanaona Kristo ndani mwetu, kwa sababu kile ulichokipokea ndani mwako watu wanakiona kwa nje kupitia matendo. Ukristo halisi au Ukristo wa kweli tumeona kama Hakuna kitu kingine ni kupokea Kristo katika maisha yako. Ya pili, unapompokea Kristo katika maisha yako, tabia zako zitabadilika. Ulikuwa mzinzi, ulikuwa mwizi, ulikuwa mjanja, ulikuwa mkorofi, ulikuwa mwenye kiburi, ulikuwa mwenye wivu, ulikuwa mtu wa kusengenya na kadhalika. Hayo yote ya zamani yanapitika, mtu anaanza upya maisha mapya kwa sababu ya kuiga tabia za Yesu Kristo. Kulingana na hili fungo tutaweka ufafanuzi. Watu wenye walikuwa wanaishi hapo Antiokia walikuwa wapagani. Lakini walipoona wanafunzi wakawaona ni watu wema, watu wenye kujaa Roho Mtakatifu, watu wenye kujaa imani. Walipowaona wapagani wa Antiokia wakasema hawa tabia zao kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, hawa ni Wakristo, kwa sababu chenye waliona ndani mwao, waliona tabia za Yesu Kristo ndani mwao. Hili jina la Wakristo halikutoka ulimwenguni. Hakuna mtu ingarau wameitwa na wapagani wa Antiokia, lakini Mungu ndiyo mwenye ameandaa jina hili la Kikristo. Limeandaliwa kama jina la kifalme. Mungu akaona kwa wale wote watakao mubali Yesu Kristo na kumfuata na kumuiga, Mungu akawaandalia hilo jina la Wakristo. Ni jina lililoandaliwa na Mungu, na tena ni jina la kifalme. Na Mungu akaona wale watakaomfuata Yesu na kumuiga kitabia, amewachagulia jina, maana yake ni jina la Wakristo. Hili jina linapita majina yote ya kifalme, yanapita majina yote ya ulimwenguni, kwa sababu ni jina lililoandaliwa na Mungu. Hili jina hatulipate kwa kujidai. Unapojidai mimi ni Mkristo, unapojiita mimi Mkristo, hili jina tunalipata kupitia Mungu anapoona tumemfuata Yesu, tumemuiga Yesu kitabia, Mungu ametuandalia hilo jina. Kwa kuendelea, kuna vitu karibu tano vyenye vinatufanya kuwa kiumbe kipya. Ya kwanza nitairudilia ili niingilie ku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Ni kwa sababu tumeona kama Mkristo halisi ni kupokea Kristo katika maisha yako. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, moyoni mwangu nimeweka neno lako, nimeweka neno lako. Huyu alikuwa ni Daudi. Aliona kwa sababu asimkosee Mungu, asitange mbali yake, asifanye kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni kwa sababu ye Dawidi alisema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikosee. Hiyo ni hatua ya pili unapopokea Yesu Kristo ndani mwako, kwa sababu Yesu na neno lake ni sawasawa, ni sharti neno la Mungu nalo lipate nafasi ndani ya moyo wako. Hii ni hatua ya pili kuwa kiumbe kipya. Ya tatu ni kukubali kutawaliwa na Mungu. Kuna watu wengi wanaojitawala lakini wanajigamba mimi ni Mkristo, anakula jinsi anataka, anavaa jinsi anataka, anaishi jinsi anataka. Unakutana lakini kimaongezi akiimba, akifundisha mimi ni Mkristo. Unapojitawala, hiyo ni dalili tosha kama uko mpagani. Unapomkaribisha Yesu, tena ni kukubali unatawaliwa na Mungu bila kujitawala. Hiyo ni hatua ya tatu. Hatua ya nne, amri za Mungu zinaandikwa katika nia zako na moyo wako. Amri za Mungu nazo zinapata sehemu au zinapata nafasi ndani mwako, kwa sababu Paulo aliandika kwenye kitabu ya Waebrania sura 8 mstari wake wa 8 hadi 10. Katika Agano Jipya Mungu ataandika amri zake katika nia zetu na moyo. Tano ni kuwa na tabia za Yesu Kristo. Tabia za Yesu Kristo moja kwa moja unamuiga, unaziiga vizuri, maisha yako yote unakuwa na tabia za Yesu Kristo. Hizi ndizo hatua tano zinazofanya mtu kuwa kiumbe kipya. Ya kwanza ni kupokea Kristo katika maisha yako. Ya pili, moyoni mwangu nimeweka neno lako. Ya tatu, kukubali kutawaliwa na Mungu. Ya nne, amri zinaandikwa katika nia zao na moyo wao. Ya tano, kuwa na tabia za Kristo. Hivi vitu vitano ndivyo vyenye kama vinapata nafasi ndani ya moyo wako, tayari umepata Ukristo halisi, tayari umepata Ukristo wa kweli. Tayari umekuwa kiumbe kipya. Nitasoma kitabu ya Petro sura yake, Petro wa kwanza sura yake ya 4. Petro sura yake ni ya 4, tutasoma mstari wake wa 2 kuendelea. Kunasema hivi: tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu. Wakati wenu uliobaki na kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu iliyopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za urafi na vileo na ibada za sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana. Hapa tunapoanza safari upya au tunapokuwa viumbe vipya au tunapompokea Yesu Kristo katika maisha yetu, ni kusema chenye tunajitenga nacho au tunaachana nacho ni tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu ni kusema ni kuachana na mapenzi ya kimwili au mapenzi ya wanadamu. Tunaanza safari upya. Tukianza safari upya hivi tunatawaliwa na Mungu, tunaishi kwa mapenzi ya Mungu. Chochote utakachokifanya utakifanya, hautakifanya kwa mapenzi ya kimwili, hautayafanya kwa mapenzi ya mwanadamu, ili chochote utakachokifanya utakifanya kupitia mapenzi ya Mungu. Unapoongea, ongee yale yatakayomupendeza. Unapotenda matendo, utende matendo yale yatakayomupendeza Mungu. Unapokula na kunywa, ufanye chochote kinachompendeza Mungu. Unapovaa, uvale mavazi yatakayompendeza Mungu. Kwa sababu mtu alikuwa na wakati wa kutosha wa kufanya mapenzi ya kimwili. Wame sema moja kwa moja hayo mapenzi ya kimwili kabla mtu haja fanikiwa kuwa Mkristo, alikuwa na wakati ya kutosha ya kufanya kile anachokihitaji, ya kufanya kile mwili unachokihitaji. Tumeona kama mapenzi ya mataifa, ufisadi, tamaa, ulevi, karama, urafi, kileo, ibada za sanamu isiyo na halali. Hayo yote ilikuwa ni tamaa ya mwili, ilikuwa ni kufanya mapenzi ya mwili. Lakini tunapomkaribisha Yesu Kristo, hayo ya zamani yote tutajitenga nayo, kwa sababu tulikuwa na muda wa kutosha wa kufanya yale yanayopendeza mwili. Lakini tunapofanikiwa kuitwa Wakristo, ni kusema hivi ni kuanza safari, tunaishi kwa mapenzi ya Mungu. Tunajifunza Ukristo halisi, tofauti na kujigamba mimi ni Mkristo, tofauti na kujiita Mkristo kwa sababu unatimiza mapokeo ya dini, kwa sababu tayari umebatiziwa, kwa sababu unashiriki meza ya Bwana. Hayo yote hayawezi kufanya Mkristo. Na wengine wanapovaa kwa njia kama kuvaa msalaba au taji, anaona kabisa kwa kujipamba hivyo tayari mimi ni Mkristo. Lakini Hayo hayawezi kukufanya Mkristo wa kweli. Kwa kupiga kasi nitaendelea kwenye kitabu hichi cha waraka wa kwanza wa Petro. Nitasoma mstari wake wa 14 hadi mstari wake wa 16. Kunasema hivi: mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri kwenu, kwa kuwa Roho Mtakatifu wa Mungu anawakalia. 15. Maana mutu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mutu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, usione haya, bali umtukuze Mungu katika jina hilo. Hapa wanasema kupitia mtume Petro, mkilaumiwa kwa njia ya jina la Kristo ni heri kwenu. Kama tunateswa kupitia hili jina la Ukristo, Yesu anasema ni heri kwetu. Lakini mstari wa 15 umesema, maana mutu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mutu anayefanya mambo mengine mabaya. Ni kusema unapompokea Yesu Kristo ndani mwako, ni kusema ya zamani utajitenga nayo, utaanza safari upya. Ni kusema hautateswa kupitia uuaji au wivi au kuwa mtenda mabaya, kwa sababu hayo yote ya kale yamepitika. Lakini ikiwa kwa sababu ya Mkristo asione haya, bali amtukuze Mungu. Tunapoteswa kwa sababu tumemtii Yesu, tumeiga tabia za Yesu Kristo, tumempendeza Mungu, tutakapoteswa kupitia hilo jina tusione aibu na isituchoshe. Hapo wanasema tutakapoteswa kupitia njia ya Ukristo, hapo kabisa itakuwa ni furaha kwetu. Kwa kuendelea mbele ni kusema Mkristo hatateswa kupitia uuaji, uwivi, matendo mabaya, kwa sababu yeye ni Mkristo. Mkristo mwenye anahukumiwa au anateswa kupitia mabaya aliyoyafanya, ule ni kujigamba na kujidai ni Mkristo, lakini sio Mkristo, kwa sababu Mkristo wa kweli tu anateswa kupitia Ukristo tu. Hawezi teswa kupitia mabaya au masengenyo na kadhalika, kwa sababu ya zamani tayari yamepitika. Alikuwa na wakati wa kutosha wa kufanya mapenzi ya kimwili, lakini kwa sababu amefanikiwa kupata Ukristo, maisha yake anaishi kwa mapenzi ya Mungu. Yale anayoyafanya, yale anayoyaongea, yale anayoyafanya, anayafanya kwa mapenzi ya Mungu. Kwa kusonga mbele, kwa sababu muda nao unakimbia, kuna vitu vitatu vyenye vinaonesha kama si tumepata Ukristo. Kuna vitu vitatu.
Ni kama kipimo au mundhani wenye unaweza onesha kama tayari wewe ni Mkristo. Nitasoma kwenye kitabu ya Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura yake ya 24 mstari wake wa 16. Tutasoma tuone Ukristo halisi, tuone kile Paulo alicho kiongea kupitia maandiko matakatifu. Kunasema hivi: nami ninajizoeza katika neno hili niwe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele za watu. Paulo alikuwa anajizoeza katika neno hili niwe na dhamiri isiyo na hatia. Ya kwanza, kuwa na dhamiri isiyo na hatia, hiyo ndiyo dalili ya kwanza. Wakati unapofanya mabaya, unapofanya kinyume na mapenzi ya Mungu, cha kwanza chenye kinakuhukumu, cha kwanza ni nia au moyo wako. Nisiwe na hatia. Ya kwanza niwe na dhamiri isiyo na hatia, na mbele za Mungu nisiwe na hatia, na mbele za wanadamu nisiwe na hatia. Ya kwanza ni moyo safi usio na hatia. Ya pili ni Mungu mwenye anakupamba macho, anakuona kwa nje, anakuona kwa ndani, anaona hauna hatia. Ushuhuda wa tatu ni wanadamu. Wanadamu wanakuona kimatabia, wanakuona kimatendo, nao wanashuhudia kama tayari wewe ni Mkristo. Hizo ndizo shuhuda tatu. Ya kwanza ni dhamiri yako, ya pili ni Mungu, ya tatu ni wanadamu. Kama hatuna hatia kama hauna hatia ndani ya moyo wako, na tena hauna hatia mbele ya Mungu wako, na tena hauna hatia mbele ya wanadamu, tayari wewe ni Mkristo. Mkristo wa kweli, chenye kinashuhudia Ukristo wako, cha kwanza ni moyo wako, dhamiri zako. Huo ndio ushuhuda wa kwanza. Ya pili ni Mungu anapokuona kwa nje, anakuona kwa ndani, naye anakushuhudia. Ya tatu ni wanadamu. Wanadamu wanakuona kimatendo, wanakuona kitabia, kwa sababu Antiokia wapagani walipoona Barnaba na Paulo wakiwaona kimatendo watu wema wanaojaa Roho Mtakatifu na imani, wakasema hawa ni Wakristo. Lakini kama dhamiri yako ina hatia, kama una hatia mbele ya Mungu, unakuwa na hatia mbele ya wanadamu, Ukristo wako unatoka wapi? Unaenda wapi? Hiyo nayo hiyo ni Ukristo bandia, ni Ukristo niliyowahi kusoma kwenye kitabu hichi Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo. Kunasema hivi ukurasa wa 85, yani 85, tutaona kama kunasema nini kupitia kitabu hichi Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo.
Hata Wakristo wengine wanakwazwa kwa kuona wengi wanaojiita kwa jina la Kristo hawaongozwi na Roho wake. Kwa vile hawa watenda zambi wamo kanisani, watu watakuwa na hatari ya kufikiria kuwa Mungu anakubali zambi. Hawa Wakristo bandia, hawa Wakristo wa kujigamba au wa kujidai mimi ni Mkristo. Neno la Mungu linasema kama watu wengine wenye walikuwa wanahitaji kuingia kanisani, tabia za hao watu wa Kristo bandia watakwaza wengine, wataweka majiwe njiani, kwa sababu wanajiita jina la Ukristo, lakini hawaongozwe na Roho wake. Kwa vile hawa watu wanaotenda dhambi wakiwemo kanisani, watu watakuwa hatari ya kufikiria kama Mungu anakubali dhambi, kwa sababu wazambi wanaendelea kuishi kanisani. Neno la Mungu hapa linatuonya ili tusiwe na Ukristo bandia, kwa sababu Ukristo bandia wewe hautaendaka mbinguni, na wenyewe walikuwa wanataka umsogelea Yesu wamuige, na utawakwaza kwa sababu ya kuona unajiita Mkristo na unaendelea kufanya dhambi. Watu watawazia, watakuwa hatarini ya kufikiria kama Mungu naye anakubali dhambi kwa sababu ya Wakristo wabaya. Kitabu hichi ukurasa wake wa 82 au 82 kunasema hivi: wale wanaojidai kama ni Wakristo hapa wanasema wanakaribia kuwa Wakristo, lakini si Wakristo kamili. Wanaelekea kama wako karibu na ufalme wa mbinguni, lakini hawawezi kuingia pale. Kukaribia lakini na kutookoka kikamilifu kuna maana kuwa sio kukaribia kupotea tu, lakini ni kupotea kabisa. Kuna watu wengi wanapoongea, wanapoimba, wanapohubiri, unaona kama wanakaribia kuwa Wakristo, lakini si Wakristo kamili. Watu wenye ni watu wenye wanafanana kama wanakaribia kuingia ufalme wa mbingu, lakini hawawezi kuingia pale. Chini kunasema kukaribia, mtu kuonekana kama anakaribia kuokoka, lakini hakuokoka kikamilifu. Sio kukaribia kupotea tu, lakini ni kupotea kabisa. Watu wengi watakosa mbingu, watu wengi wataangamia, lakini kwa muonekano walionekana kama kuwa Wakristo, lakini sio Wakristo kamili. Walionekana kama wanakaribia ufalme wa mbinguni, lakini hawawezi kuingia. Sasa kukaribia kuwa Mkristo au kukaribia kuingia kwenye ufalme wa mbingu sio kupotea tu, ni kupotea kabisa. Neno la Mungu linaendelea kutuonya na kutuonesha njia halisi au Ukristo halisi. Ukristo halisi kwenye kitabu hichi nitasoma kitabu hichi Ni Afya na Raha, ukurasa wa 168. Wanasema hivi: maisha ya Kikristo ndiyo vita na mwendo. Hii maisha ya Kikristo halisi, wanasema maisha haya wanasema kama ni vita, na ya pili wanasema kama ni mwendo. Ukristo halisi ni vita kwa sababu unapoachana na tamaa za mwili, unapoachana na mambo ya zamani, unaanza safari upya, unaanza vita. Kwa sababu kuna wafalme wawili wanaopigania kututawala. Wa kwanza ni Shetani, naye anatutawala kupitia mwili. Mfalme wa pili ni Yesu Kristo, naye anayehitaji kututawala kupitia Roho Mtakatifu. Sasa Ukristo ni vita kwa sababu mwili ukitaka chenye unataka unaona ni kinyume na mapenzi ya Mungu, hapa itakuwa ni vita, kwa sababu mapenzi ya Mungu ni kufanya mapenzi yake, lakini kuna mapenzi ya kimwili. Kwa hiyo mtu anapopata Ukristo halisi anaanza vita na tena anaanza mwendo. Lakini ushindi hautapatikana kwa uwezo wa kibinadamu. Hii vita na hii safari kupata ushindi, hatuweze pata ushindi kupitia uwezo wa kibinadamu. Mahali pa mapigano ni moyoni. Hii vita sio vita ya nje ya kupigana makofe, ya kupigana teke na kadhalika. Hii vita, mahali pa mapigano ni ndani ya moyo, kwa sababu mwili unataka utawale na Roho Mtakatifu anataka atawale moyo wako. Hii vita penye naanzia na nafasi ya mapigano ni ndani ya moyo, lakini kupata ushindi sio kupitia uwezo wa mwanadamu. Vita vile vinavyotupasa kuvipiga ambavyo ni vita kali zaidi ya vita zote. Hii vita ya moyoni wanasema kama ni vita inayopita vita kali zote. Kama mtu alipata vita ya ukimbizi, vita ya magonjwa, vita ya umasikini, vita ya kukosa makao, vita ya kukosa mavazi, vita ya kupata ajali, lakini hizo zote ni vita zinazosumbua mwili, lakini vita inayopita vita zingine, hapa wanasema ni hiyo vita ya moyoni, ya penye fasi ya mapigano ni ndani ya moyo. Hii Ukristo halisi ni kuanza vita, na hiyo vita inamalizika wakati Yesu atakaporudi au utakapo toa pumzi na kuingia mavumbini. Na hii safari utaimaliza wakati Yesu atakaporudi au wakati utakapotoa pumzi na kuingia mavumbini. Hii hapa ndipo nafasi ya kumalizia safari yako. Na chini wanasema vita zote zilizopiganwa Na mwanadamu ndiyo kujitoa nafsi na kufanya mapenzi ya Mungu. Ni kujitoa kinaganaga, unajitoa nafsi na kufanya mapenzi ya Mungu, na kujitoa moyo uwe chini ya utawala wa upendo wako. Hapa ni kufanya mapenzi ya Mungu na kutoa moyo uwe chini ya utawala wa pendo lake. Mtu wa zamani aliyezaliwa kwa damu na kwa mapenzi ya mwili hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Ule kufanya mapenzi ya kimwili ndiyo mtu wa zamani aliye mwenye naishi kwa mapenzi ya kimwili, aliyezaliwa kwa damu na kwa mapenzi ya kimwili, hapa wanasema hawezi ingia katika ufalme wa Mungu. Ule mtu wa zamani ni mtu ni wale wenye wametaja zamani walikuwa na wakati wa kutosha kulewa na kadhalika na mambo mengine mabaya. Wakati huu uliisha, ulikuwa na wakati wa kutosha wa kufanya dhambi, wa kufanya mapenzi ya mwanadamu. Lakini unapopokea Ukristo halisi, unaanza safari upya, unaanza vita upya. Ni kusema ya kale tayari yamepitika, mtu anaishi akiongozwa na mapenzi ya Mungu, na moyo wako unakuwa chini ya utawala wa pendo lake. Mtu wa zamani aliyezaliwa na damu, aliyezaliwa na mapenzi ya mwili, hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Maelekeo tuliyozaliwa nayo na mazoea ya zamani yanapasa kuachwa. Yale maelekeo yale ya zamani tuliyozaliwa nayo, mazoea tuliyozoea kusema sema, kuongea yasiyofaa, matendo yasiyofaa mbele ya Mungu na mengine, hayo yote ya zamani inatupasa kuyaacha au aachwe. Hapo ndipo tunafanikiwa kupata Ukristo halisi. Ndugu zangu wanaotufuata, tulikuwa tunajifunza Ukristo halisi. Ukristo tumeona njia yenye tunaweza pitia ili tupate huu Ukristo. Tunaona kile tunacho chenye tunaweza kifanya ili tufanikiwe kupata huu Ukristo. Tumeona vitu vitano unapovikaribisha ndani mwako unapata huo Ukristo, tena unakuwa kiumbe kipya. Kwa kumalizia, kwa sababu tunamaliza hapa, Ukristo ni udhihirisho wa upendo kamili kati ya mtu na mwenzake. Kati ya mtu na mwenzake, Ukristo ni kama kamba yenye inaunganisha watu, wanakuwa walikuwa ni kabila tofauti, lakini wanapoingia katika Ukristo halisi wanakuwa kabila moja, yani ni kabila ya Ukristo. Mtu hatasema mimi ni kabila fulani, kwa sababu waliompokea Yesu Kristo kimaisha wanapata jina la kifalme, maana yake ni jina tumeona la Ukristo. Hiyo ndiyo kabila yao. Kabila yao ni Wakristo, hawajali tena na ukabila ya kazalichio huko, kwa sababu hayo ya zamani yamepitika. Tumeona chengine ushuhuda wa kweli wa kutetea imani yetu, wa kutetea imani. Mkristo ni kupenda wengine na kupendwa nao. Chenye kitatetea imani, chenye kitatetea Ukristo wako ni kuwa mtu wa upendo mwenye anapenda wengine. Usipende tajiri kwa sababu ni tajiri mwenzako. Usipende ndugu yako kwa sababu ni damu moja. Mwenye amefanikiwa kupata Ukristo atapenda watu wote bila ubaguzi, bila kusema ni kabila fulani. Atapenda wahitaji wa matajiri, kabila zote atazipenda, naye atafanikiwa na kupendwa nao. Na chenye ulimwengu unahitaji ni Ukristo halisi. Ukristo halisi utaletea ulimwengu salama. Unaona nchi ulimwengu nakosa salama, lakini ni kukosa Wakristo halisi. Unakutana leo mtu anajigamba mimi ni Mkristo, lakini unamkutana kwenye vita. Unamkutana ndio muuaji, unamkutana ndiyo mzinifu, unamkutana ndiyo wa kuiba, lakini anajidai mimi ni Mkristo. Usalama wenye unakosekana ulimwenguni ni kwa sababu ulimwengu nakosa Wakristo halisi. Tunapofanikiwa kupata Ukristo halisi, ikiwa nyumbani watoto watapata usalama, mke atapata usalama, kwa sababu Ukristo ukiingia ndani mwako utaingia ndani ya nyumba yako, wajirani wako watapata salama kwa sababu wewe ni Mkristo, wanaishi pamoja na Mkristo. Na tena penye utatembea fasi popote watapata salama, kwa sababu Mkristo hakuwe na ugomvi. Na nchi yenye unakalia na itapata usalama kwa sababu wewe ni Mkristo. Tunapokosa Ukristo utakosa salama, utakosesha mke wako salama, au mume wako atakosa salama, watoto wakose salama, majirani wakose salama, nchi takosa salama, ulimwenguni pote utakosa salama, kwa sababu chenye kimekosekana ni Ukristo halisi. Na Mungu atujalie neema yake, atupe kuwa Wakristo kamili, Wakristo wa kweli, atupe kuwa na Ukristo halisi. Hili ndio ombi letu, tunaomba ni kupitia jina la Yesu Kristo. Amina.